120 tu Azam 120.
Sio dakika 120 tunaomba TFF. Kama watu sisi maombi yetu. Na kiingilio mzunguko wa shilingi 10,000. Unatoa tu fedha 10,000 burudani unaiona. Kama tabu tabu kama yale. Kama tabu tabu kama yale. Biliani tunataka tuone. Tunataka tuone mpira. Yaani kama kuna kiingilio kiongezewe. Kiongeze kiingilio mzunguko wa 10,000, VIP hata 30,000. Kama mechi za Yanga. Na muda uongezewe. Sasa burudani kama hiyo. Kila burudani bwana.
Naona kuna mwanamama hapa naye ana jambo lake bwana. Mama kwema.
Muda mchache.
Tunataka kwenye mteremko. Anayekutwa mbele tunafika. Sisi ndo Yanga.
Yaani tunataka Simba sisi wa pila dharau. Tunacheza pila dharau. Tunakupa goli mbili goli tatu, alafu tunakuchezea pila dharau. Azam sio kumchezea mambo kama yale. Ile hatari blaza. Ile hatari ile ndo Yanga. Huyo Aucho hapo katikati. Yaani tunatamani ile mechi ya Simba wangeivuta kidogo.
Hata kesho.
Yaani hata kesho wangetuletea yule mtu. Hata kesho tukawaonyesha pila dharau. TFF tunawaomba ikiwezekana.
Wewe mnatamani kesho mnyama aje uwanjani?
Yaani hata kesho. Blaza, hata kesho kwa mpira huu Azam kapoteana katikati haonekani.
Unasemaje? Huyo Yanga itakuwaje? Huyo Simba atakuwaje? Kama Azam Simba atakuwaje?
Kapotea namna hii. Simba itakuwaje? Simba itakuwaje? Kwa beki zile, kwa beki zile.
Lakini inasemekana kwamba leo Yanga mmempata mnyonge wenu.
Nani? Yule mnyonge tumekutana naye mara ngapi? Tumekutana mwaka jana mara ya mwisho sisi
Katuweka hapa.
Katuweka hapa hapa. Si ametuweka.